Ombi langu kwenu na vikundi vingine, fedha hizi zina utaratibu wa namna ya kupata. Ni vizuri tukazingatia taratibu za mikopo hii ya halmashauri kwa kushirikiana na taasisi za kibenki. Watu wengi tunapenda kupewa mikopo bila kuzingatia taratibu. Yaani nataka tu nikiingia nikijaza, kesho niende nikapewe fedha. Niwasihi ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, wa kiume na wa kike ambao ni vijana, watu wenye ulemavu, mikopo hii ina utaratibu wake. Ni vizuri tukazingatia taratibu. Mfano, wewe unaomba mkopo wa pikipiki. Ni kweli unataka kuomba mkopo wa pikipiki, lakini nikupe keshi. Huko nyuma tulikuwa tunafanya hivi, unamkopesha mtu milioni 3 akanunue pikipiki, haendi kununua pikipiki, anaenda kuoa. Dhamira ya kufuata utaratibu ni lazima iwe kwa kila mmoja wetu. Nishukuru kwa commitment ya CRDB iko juu, tuwapigie makofi mengi. Wanataka kuangalia fedha ambazo zinaletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kutolewa mikopo kwa makundi maalum, zinatolewa kama ilivyokusudiwa, zinatumika kama ilivyokusudiwa, na marejesho yake yanarejeshwa kama alivyokusudiwa. Sasa mara nyingi sisi dada Tuli tulikuwa sisi huko inakuwa ngumu. Wakati tunaomba huwa tunajaza karatasi ndefu sana ya maombi. Mimi nina duka, nitanunua mchele, nitanunua maharage, nitalipia leseni, nitalipa mshahara, nitalipa kodi ya nyumba, nitafanya hivi. Ukishanipa tu ile hela, kodi ya nyumba silipi, leseni sifanyi hivi, hiyo sifanyi. Tunawashukuruni sana na sisi mabenki. Ukiomba ulivyoandika ndivyo utakavyokwenda kufanyaje? Ndivyo utakavyokwenda kutumia. Umeomba kununua mchele au umeomba kununua bidhaa, kanunue. Umeomba kufanya hivi, kafanye. Mara nyingi sisi huwa tuna matumizi ambayo sio yenyewe. Hivyo niwashukuruni sana. Na mimi niwaombe wa benki, tutashirikiana na sisi kama halmashauri, kama serikali. Lakini tutashirikiana kuhakikisha hawa ambao wanakopa fedha hizi wanazirejesha kwa wakati, ili na wengine pia waweze kukopa. Ninyi leo hii mpo 11 mmekopa. Ndani ya mwaka mmoja naamini nyinyi wote 11 mtakuwa mmerejesha. Uongo kweli? Mwakani watapata wenzenu tena, kwa sababu mkurugenzi atapata, ataingiza kwenye huo mfuko. Watapata 11 na 11 ambao mkurugenzi ameweka. Kwenye mfuko huo wa kwenu utakuta wanapata watu 20 na ngapi? 22. Kwa manake mliorejesha na wale wengine. Hivyo ni wasihi tuhakikishe. Lakini pia tuhakikishe tunasimamia usalama wetu.
Tiketi nambari E19, tafadhali elekea dirisha nambari 3.
Mimi natazamia ninyi ambao leo hii tunaenda kupata mikopo hii, tuwe wa mabalozi wazuri wa serikali.
Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakabidhi pikipiki 11 kwa vikundi viwili ambavyo ni Titanic Bodaboda The Posh na Bodaboda Kisco zenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 44. Pikipiki hizi zina bima kubwa na zimefungwa vifaa vya kufuatilia, yani zile trackers, ambavyo vinatuwezesha kujua mahali popote pale ambapo pikipiki hizi zinaenda kutumika. Sasa nikiwa kama kiongozi kwenye taifa hili na mbele ya viongozi wengine, nina ujumbe mdogo kwa vijana ambao wananufaika na pikipiki hizi. Mbali ya kwamba tunafundisha elimu ya fedha, lakini usalama wenu na usalama wa wale ambao mnaenda kuzitumia kwa ajili ya biashara ni muhimu sana. Najua wanasema ujana ni maji ya moto, lakini tunataka na nyinyi ndio muwe wazee wa kesho kama sisi. Kwa tunaomba mkazitunze, mkaendeshe kwa ufanisi, mkawe tofauti na wengine ili muweze kukuza biashara zaidi, na labda tukutane tena hapa tukiwapa Tukiwapa pikipiki nyingi zaidi.
Kwa jina naitwa Adamu Edward Dubi, nimetokea katika kikundi cha Kisgo kilichopo Vingunguti hapa Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala. Nafurahi kwa kunufaika na mkopo huu wa 10%. Kwa kweli nashukuru sana, na ninaomba serikali isiishie hapa, iendelee kufanya hivi siku zijazo hata. Kwa hiyo kwa hili lililotokea nimefurahi sana, nimefurahi sana. Na vijana wenzetu msiishie huko mtaani kusema kwamba hili swala haliwezekani. Ni swala ambalo lipo na tumenufaika. Kwa kweli mimi ndio mmoja wa watu ambao nilionufaika katika nani. Kwa kweli kwa hapa ilivyojionyesha inaonekana kabisa CRDB benki ni watu ambao wako mahiri katika swala hili, na vile vile katika mlolongo ambao wameuweka au walioufanya ni njia nzuri sana katika prosesi ya ulipaji na hata ile ambayo wanatarajia kuifanya, kwa kweli ni nzuri, ni nzuri, nimependeza, imenipendeza.
Jina naitwa Ezekiel January, ni katibu wa kikundi cha bodaboda ya Kisgo. Ni katibu wa kikundi cha bodaboda ya Kisgo. Nashukuru nimekuwa mmoja wapo wa wanufaika wa mikopo ya 10%. Nashukuru sana serikali ya Tanzania pamoja na rais wetu Mama Samia kwa hicho alichokifanya kutufanikisha kupata mkopo wetu wa 10%. Yaani nafurahi sana na kuwasihi vijana wenzetu kwamba huu mkopo unatolewa. Kwa hiyo cha msingi tu ni kufuata utaratibu kila utakachoambiwa ili kuweza kunufaika na mkopo huu. Pia vile vile naishukuru benki ya CRDB kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam vizuri kutupatia utaratibu mzuri na kutupatia elimu ya mikopo ili tuweze kwenda kuifanya kazi vizuri na kurejesha marejesho vizuri. Nashukuru sana CRDB, wamejitahidi mpaka leo kuna nini kutupatia pikipiki zetu, tunaondoka na pikipiki zetu hapo kwenda kufanya kazi, kwa hiyo tunaenda kujiandaa na kulipa marejesho.